Hello Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Manyara, Njombe, Iringa, ni hali gani huko? Ni Aprili 4, 2022. Tunakutana hapa Chimbo la Magazeti kutazama yale ambayo wamepewa kipaumbele kwenye stori za michezo siku ya leo. Nina gazeti la Championi Jumatatu, nina gazeti la Mwanaspoti Jumatatu, nina gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwananchi, ikiwa ni Aprili 4 mwaka 2022. Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter na ulimwengu wa TikTok pia. Kwenye kodi ya WhatsApp ni 0756028837 malizia na moja. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwananchi ambao wao katika habari za kimichezo wao wanasema kwamba Ali Kiba arudia rekodi TMA. Habari nyingine ya kimataifa anasema Manchester United majanga bila Cristiano Ronaldo. Manchester United majanga bila ya Cristiano Ronaldo. Hii ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi Aprili 4 ya mwaka 2022. Naliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo. Katika habari za kimichezo wao wanasema kwamba wasanii wampa tuzo Rais Samia. Wasanii wampa tuzo Rais Samia. Habari nyingine inasema kwamba Mtibwa ya banwa Manungu, washindi tuzo za muziki kukatiwa bima na pensheni. Alafu unaambiwa Simba hatuachi kitu. Simba wasema hatuachi kitu. Naliweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe mwanga wa jamii wao wanasema kwamba Yanga sasa yaiandalia Azam FC mbinu mpya, washindi tuzo za muziki 2021 waula, serikali yageukia maisha yao sasa kukatiwa bima za afya na pensheni. Pia pana habari picha hapa ikimuonesha naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Pauline Gekul akimkabidhi tuzo ya mwanamuziki bora wa mwaka Rajab Abdul Kahali Harmonize baada ya kutangazwa mshindi katika hafla ya utoaji tuzo iliyofanyika juzi jijini Dar es Salaam. Ni habari picha hiyo katika gazeti la Nipashe. Nikiliweka kando gazeti la Nipashe, anakamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima wanasema kwamba Mayele gumzo kila kona, wajue makocha waliopiga mwingi wakiwa wachezaji. Alikiba, Harmonize, Nandy walivyong'ara tuzo za muziki. Neema ya washukia washindi tuzo za muziki. Neema ya washukia washindi tuzo za muziki. Ni habari hizo katika habari ya Uhuru. Nikiliweka kando gazeti la Uhuru nakamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wao wanasema maajabu ndio zetu. Simba yaweka rekodi mpya Afrika, Mugalu moto, Morrison balaa. Mziki wa Mayele wa muibua ngoma, kilichoibeba Yanga cha anikwa. Tambwe aomba ulinzi maalumu, Kinkiba Nandy wote wafunika. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti katika habari za kitaifa. Na kwenye upande wa kimataifa wanasema kwamba Klopp ampa onyo Guardiola. Samatta abeba tuzo Ubelgiji. Samatta abeba tuzo Ubelgiji. Na unaambiwa imeisha hiyo dili jipya kumstaafisha Salah. Imeisha hiyo dili jipya kumstaafisha Salah. Na leo kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Championi Jumatatu. Gazeti la Championi Jumatatu, habari kubwa inasema kwamba Simba Sport Club baba lao Afrika. Simba Sport Club baba lao Afrika yatinga robo finali CAF. Morrison azidi kuwakera. Morrison azidi kuwakera. Habari nyingine inasema kwamba kiungo bora Ghana aomba kusajiliwa Yanga, na ni mkali wa kuchezesha timu ni yule aliyekomba tuzo mbili kubwa Ghana.
Anaichezea timu ya taifa ya Ghana. Mtambo wa mabao wa Yanga unarudi ligi kuu. Mtambo wa mabao wa Yanga unarudi ligi kuu. Habari nyingine inasema kwamba Mo tuna mipango mikubwa kimataifa. Mo tuna mipango mikubwa kimataifa. Na ukitazama hapa na kundi D, Berkane wana pointi 10 wakiwa nafasi ya kwanza, Simba pointi 10 nafasi ya pili, ASEC nafasi ya tatu wakiwa na pointi 9 na USGN wana pointi 5 wakiwa nafasi ya 4. Habari nyingine za kimataifa ni kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion Jumatatu. Wao wanasema kwamba Neville top 4 kwa Manchester United ndio basi tena. Tuchel ataja vizingizio vitatu kipigo Chelsea. Liverpool yakaribia kumfunga Mo Salah. Liverpool yakaribia kumfunga Mo Salah. Hizi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumatatu. Dizo Click Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia, na kwenye ulimwengu wa WhatsApp na Telegram. Kodi ni 0756 02837 malizia na 1. Nakutakia siku njema na Jumatatu tulivu kwako. Asante.